Tulianza nao na hivi leo wako, najua ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ulianza na nani na leo hii hawako. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nampenda Yesu sana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka tu siku moja, na hiyo siku hunipa nguvu ya mimi kusimama na kuendelea kwa ajili ya huduma. Sema amen. Maana yalikuwa ni masaa ni kama ya baridi kama leo zaidi, na ikawa ni mwaka wa 2006. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa ni mwezi wa saba kama huu. Sema amen. Tukawa ndani ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa tumelala kwa mkesha usiku. Haleluya. Na wakati wa mkesha wa usiku, mwezi wa saba kama huu, ambayo ilikuwa ni usiku na baadaye asubuhi ikawa ni ibada. Basi huwa nashukuru Mungu napoona mzee David akiwa baada ya mahali hapa, David wetu Mulongo, wakati akiwa na bagi mzuri sana, katika ile bagi amebeba chupa za pombe, zilikuwa karibu chupa 12 ambaye ilikuwa amebeba mahali pale. Namwambia ndugu yangu, ni nini unabeba? Ananiambia, mtumishi wa Mungu, achana na mimi, hii ni mali yangu niko nayo. Na ilikuwa ni wakati wa mkesha. Nikamwambia, baba, utatoboa na kesha. Akaniambia, niko mahali hapa mpaka asubuhi, sina mahali ambapo ninaenda, nitakesha na mali yangu mahali hapa kwenye mkopa. Basi nikaangalia mzee nikacheka, tukaona mama wetu Florence tukashangaa, tukamwambia wacha Mungu ajitukuze ndani yake. Ilipofika masaa ya asubuhi, masaa ya saa 11 akatoka na ule mkoba wake mpaka katika nyumba. Alipofika katika nyumba, baada ya muda mwingine alienda kaoga na karudi, akakuja bila ule mkoba, akaweza kukaa kwa huduma mpaka tukaumaliza. Wakati naona huyu mzee, mimi najitia nguvu. Wakati namuona huyu ndugu, ninajitia imani, nasema ni nini isiyowezekana, bali kwa Mungu inawezekana. Huwa ninafurahia zaidi, ndio maana nimeimba huu wimbo. Kuna wale tulianza na wao, lakini wengi wao wako, na kuna wale tungali tunaendelea katika safari hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa safari hiyo ni kukufa tu. Mwisho wa safari wa wokovu ni kwenda katika kaburi. Sema amen. Maana utakuwa umepigana vita vyako vizuri kuliko pigana vita vyako ukiwa nje, lakini unapopigana vita vyako uking'ang'ana katika msalaba wa Yesu Kristo, kuna mahali ambapo tutaenda. Haleluya, sema amen. Na je, wewe ambao umeokoka tu kama umeokoka, si kuna tofauti? Safadhali hata ule mlevi kabisa kushinda yule ambaye alijua neno. Sema amen. Nani huyo anajua mingi, kila kitu anajua. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kabla sijaenda katika andiko, nataka nimkaribishe dada wetu karani ambaye ni dada Rose Hoko. Amekuwa katika hali ya uzito 4 mpaka 6 na kisha utaruka hadi 13 na 14. Aliyepata aweze kutusomea.
Ni cha Wafilipi 4:4 mpaka 6.
Yeah.
Biblia inasema kwamba furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini.
Maandiko yanasema vizuri ya kwamba tufurahi katika Bwana. Tena ninasema tufurahi. Haja zenyu anayejua ni Mungu. Sema amen. Tunapofurahi katika Bwana, Mungu Husawazisha njia zote kuwa nyepesi na nzuri machoni pa Mungu. Sema amen. Wakati Mungu anapotuambia sisi wa Kristo tufurahi katika Bwana, hata licha katika magumu tunapitia, maandiko yanasema tufurahi siku zote. Hata licha utapoteza mtu, maandiko yanasema tufurahi siku zote. Hata licha utapoteza kazi, maandiko yanasema tufurahi siku zote. Hata licha utakuwa na ndugu atatoweka, maandiko yanasema tufurahi siku zote katika Bwana. Tena ninasema furahini. Sema amen. Neno la Mungu ni la uzito la furaha. Neno la Mungu linakutia nguvu wewe Mkristo. Neno la Mungu linakuwezesha kupita mahali pale hapawezekani. Neno la Mungu linaweza kukupitisha na uvuke ile mto mwingine. Ni kwa sababu ya neno la Bwana iko ndani mwako. Anasema furahi katika Bwana, na tena anasema furahini. Bwana Yesu apewe sifa. Anapangalia watu wa Mungu wamefurahi, anapangalia watu wa Mungu wametabasamu, hata uso wao kama walilala njaa, uso uonyeshe kwamba kuna njaa, hata kwamba walipoteza watu, uso ionyeshe kwamba walipoteza watu, maana uso wake umetabasamu, uso wake una furaha, anafurahi katika magumu, katika yale yote anapitia, yeye angali amefurahi. Hakuna wakati ananung'unika, anasema Yesu anaweza, mimi ninafurahi katika Bwana na tena bado ninafurahi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema watu wa Mungu, unastahili siku zote tufurahi, usio watu wa kulia ndani ya mapito, usio watu wa kuomboleza katika ziki. Wewe uwe mtu wa kusimama na kumwambia Bwana, una uwezo, mamlaka zote ni zako. Unapofurahi ndani yako, unajua mengine yote yatatendeka mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapofurahi katika Bwana siku zote, Mungu hutekeleza njia pasipokuwa na njia. Lakini unapokuwa mtu wa huzuni siku zote, nyumbani mwa Mungu hauna furaha, ndani ya majirani hauna furaha, ndani ya mume wako hauna furaha. Mungu hawezi kufungua njia zako. Mungu hufungua mahali pale anapoona mtu wa Mungu amefurahia, hata Roho wa Bwana huingia kwa yule mtu amejiwachilia, anaona hakika hata Roho wa Bwana hakika, hata kama ni pale atamlea. Unapokosa tumaini, hata huyo Roho wa Bwana atashuka. Ni vyema mtu wa Mungu tufurahi katika Bwana ili maisha yetu yawe mazuri machoni pa Bwana. Hata utakapoomba kwa jambo lolote, Jehova mwenyewe atateremka. Hata unaona ufunguo unateremka, Mungu anatenda mambo ya ajabu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wacheni niwaambie, mambo ya Mungu ni ajabu. Mambo ya Mungu si ya kuzungumzia. Nikawa mahali hapa siku ya Jumapili na nikawa nimeongea ni kwa ajili ya dada mmoja, nikasema palikuweko na dada mmoja mwaka wa 20, watoto wakiingia shuleni, ilikuwa 2012. Dada huyu ndiye alipatikana mahali hapa Anointed, hapa akikuja mahali hapa maombi. Huyu dada alisimama na mimi sana watoto walipokuwa wanasoma. Hakika mtu wa Mungu aliye mahali hapa, nilipomtaja Jumapili mahali hapa, nilipotaja jina lake Jumapili mahali hapa, nikawa na deni ya msichana wangu ambapo sikuwa nimemalizia, ambapo inasema unalipa 30%, 30%, ikawa imesalia fedha. Wapendwa, siku hoi, Mungu ni Mungu tu. Mungu anaweza wapendwa, Mungu anaweza kukuinua. Wakati nilipotoka mahali hapa, nikapata simu jioni, akaniambia mama, huko mimi nitakuja Jumatano. Nilipotoka ibada mahali hapa, baada ya saa 2 aliingia akaniambia, askofu, niko licha ni miaka mingi nimeenda, lakini ya kwamba mimi niko naye. Nikaona Mungu, nikaona amenilipia iliyobakia. Mungu anaweza kutenda unapomkimbilia Bwana, hakuna wakati atakuaibisha. Maandiko yanasema furahini siku zote katika Bwana, hata ukipitia mazito, anasema furahini, hata licha ukataliwe. Maandiko yanasema furahi, utakutana na Baba atakutendea katika maisha yako, atakutumia mtu aliyekuwa Hodi, nimekuja kukusaidia, nimekuja kukushika mkono. Inawezekana kwa Mungu. Haleluya! Basi nikaona Mungu ni mwaminifu, nikaona Baba anatenda, nikaona ameingia akaniambia, "Askofu, sikutembea vizuri, 30,000 iko mahali pale." Na mimi nikasema si nilikuwa imebakia. Mara hiyo hiyo nikafanya hiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Mpendwa, unapokaa ndani ya Yesu, nashangaa unapolia ukilia, nashangaa unapoomboleza kwa moyo, nashangaa unapokata tamaa. Nimekwambia furahi katika Bwana, tena nimesema furahini zaidi, maana kuna wakati Yesu atakuacha, ili utamwonyesha upendo wa kweli, naye Jehova atashuka na kutendea. Mungu anaweza kutenda mambo makubwa katika maisha yako yaliyofichika. Bwana anaweza kutengeneza njia. Haleluya!
Nikamwona huyu Mungu akitenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatenda maneno ya ajabu zilizo za sirini ambazo hazionekani, Baba anayafichua. Zilizo ndani ya bahari zilizofichika, Bwana anazifichua. Ndani ya ardhi zilizofichika, Bwana anafungua. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Basi huyu Mungu anaweza kutenda mambo makubwa unapokaa ndani yake, akae ndani yako. Bwana anaweza kutengeneza njia. Mungu anaweza kutenda mambo makubwa. Basi nilikutana na Mungu hiyo siku na akatenda mambo mazuri makubwa, maana siku zote nimefurahi, siku zote ninabubujika, siku zote ninakaa ndani ya maombi, ninamuita Bwana Yesu shuka, ninamuita Baba shuka.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaweza kutenda mambo makubwa, dada yangu. Tusikate tamaa, wapendwa ndugu zangu. Usione kwamba umefika mwisho. Yesu anaweza kutengeneza njia na uone kwamba umevuka ule mto, ile ambao waliweka magugu hautavuka. Baba anaweza kutenda mambo makubwa. Sema amen. Anakutendea hata katika maono. Baba anafanya mambo makubwa. Huyu dada alitafuta dada yake muda mrefu, si kwamba ni muda mrefu zaidi, ni hii wakati wa Gen Z, lakini Mungu alimletea maono akamwambia nenda mahali fulani. Hata wewe Mungu atakuletea maono unaposimama ndani ya Yesu,
Atakuletea maono. Hakwambia ni nani aliyekufunga, atakuletea maono. Ni nani aliyekuroga, atakuletea maono. Ni kwa nini unayapitia haya? Atakuletea maono. Maandiko inasema furahi, tena nasema furahini katika Bwana na mtaona vitu vikifunguka.
Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu anapotaka kuja kubariki, anapata sura zako imekuja, utabarikiwaje? Una huzuni, umeshika tamaa, unalia, unaomboleza ndani ya moyo, umekata tamaa. Na wimbo inasema sitakata tamaa, nitasonga mbele, sitaofu kamwe maishani mwangu, ijapo na
Ninayo imani kwa kuwa Bwana yuko nami.
Usife moyo, usife moyo, Bwana yu nawe. Tusikate tamaa, tusema tutaweza, tusikate tamaa, ni kwa sababu tumefika mwisho. Tusikate tamaa, ni kwa sababu ya wenzetu.
Tusikate tamaa, ni kwa sababu hujafanikishwa. Usikate tamaa, ni kwa sababu ya mambo mengi. Achilia Yesu awe ndani mwako. Anasema furahini katika Bwana. Tena nasema furahini kwa kuwa Bwana yu pamoja nawe, hatakupigania mpendwa, hatakuonekania, hata licha ni mazito namna gani, Jehova atapasua hiyo mwamba. Hata licha umefungwa namna gani, Jehova atakata hiyo minyororo. Hata licha mambo ni mazito, Bwana atatengeneza njia. Hata licha umekataliwa, Bwana atawaletea rafiki wapya. Maana Mungu ana uwezo, Mungu anaweza yaliyo mema. Bwana atakutenda mema, Bwana atakufungua, ila ni wewe kufurahi katika Bwana. Haleluya!
Furahia hata wokovu wako siku moja, hata Gharama Yesu aliyelipa ndani yako haikuwa kidogo, ilikuwa ni ya dhamana. Kwa hivyo furahini katika wokovu wako siku zote.
Usipopona wokovu wako ni wa bure. Wokovu wako ni wa maana katika maisha, maana mtu mwokovu amesimama kidete. Mtu mwokovu anamwita Mungu siku zote. Hata mtu mwokovu anajua kwamba hata licha kifo ikitokea, hiyo ni kawaida, ni neno katika maandiko. Maana ukifadhaikia zaidi, na wewe utafuata aliyokufa. Ni heri ufurahi katika Bwana, umwambie Bwana, umetenda kazi ya mikono yako, nami ninafurahi na tena nasema ninafurahi kwa kuwa Bwana umenitia nguvu. Maana hiyo ni wokovu tayari unajivunia. Na katika wokovu uko strong katika Bwana, na katika wokovu hutapungukiwa chochote. Kwa hivyo unapofurahi katika Bwana, anawachilia neema mpya ndani yako. Unapokaa ndani ya Jehova, anawachilia kibali mpya. Unapokaa ndani ya Ridai, anawachilia konti ya Ridaya. Unapokonti Ridaya, anakonti Saida, kwa kuwa analapa kontiva ndani ya kontiva lesha Rabia na kontiva, Rabia anawachilia neema, Rabia anawachilia utukufu, Rabia anawachilia ufunguo, Rabia anawachilia ufunguo ndani ya kontiva Ridaya. Kwa anajua unaweza ndani ya maisha yako. Furahi katika kontiva, hata kontiva Ridaya. Haleluya.
Rikasandarabo rimakandarabashaya
Rikontiva saida raikontiva rinai rikondarabasheka. Maisha kontiva ridaya, maisha ya mwanadamu ni kama maisha gari, ni kama matatu ama ni kama basi. Kuna vituo mbalimbali, stendi yako inapofika wewe utakontiva, utashuka na wengine wataendelea, wengine ikifika yake tena atashuka. Hata maisha kontiva ndani ya kontiva imekontiva saida anaweza kutiva na ukifurahi katika kontiva atakuongezea maisha. Haleluya!
Mtu akakontiba rinai akasema, ni kwa nini wazungu wafi haraka?
Ni kwa sababu wanapenda kucheka, ni kwa sababu wanapenda kufurahi. Hata kiletewa na chochote atadondokwa machozi ya furaha. Hata leo akontiva ridaya, machozi ya furaha na kontiva, kwa sababu amefurahi katika kontiva rinaye, anajua saa yake na siku inaongezewa. Dada yangu, ndugu yangu ulio mahali hapa, kufurahi katika kontiva, utaongezewa ridaya, utaongezewa rikia ndani ya kontiva ridaya. Baba atatenda kazi njema.
Sema amen. Alichoanzilisha Bwana mwenyewe atakuja kukamilisha. Sema amen. Hawezi kukianzisha na mtu mwingine akaja kuimaliza. Yeye mwenyewe jinsi alivyoanzilisha ndio vile atakavyokamilisha. Sema amen. Hata mimi hapa stage yangu ikifika, haimaanishi neno la Bwana litakuwa limeisha, limekufa. Litaendelea. Kuna yule atapiki na itaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo hivyo Mungu anataka maisha yetu siku zote tuwe strong katika Bwana. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimekaa jana masaa, nilikosa kulala masaa, maana masaa yangu mingi Jumamosi huwa napenda sana saa yangu isha tu, naomba yani sikai huwa silali. Mara nyingi Jumamosi huwa silali. Hata huwa sitaki kumeza dawa ile ya kulala. Basi nikawa ninakaa, nikawa ndani ya maombi ya saa 9. Nilipomaliza maombi, sijui nikasema ni mawazo. Najua kuna mengine pia mawazo huja kwa kufikiria ama kwa kuona. Nikamwambia Mungu, sasa wale watoto wadogo waliotupwa katika kware ambayo waliaga, Mungu, singekuwa tu mimi nimetupwa mahali pale, hao maisha watoto waendelee kukua. Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema maisha ya watoto iendelee ikue, lakini mtu kama mimi nikitupwa pale ni vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema hii ingekuwa ni afadhali kuliko watoto wa watu wengi wamepoteza maisha yao.
Mpendwa, usiwahi kata tamaa na Mungu wako. Tusikate tamaa na Mungu wetu. Angalia, ukikata tamaa maisha yanakuwa mafupi tu sana, yanakuwa madogo. Lakini unapozidi kusonga mbele na imani, Mungu naye anazidi kukujengea. Imani inazidi kujengeka. Mungu anazidi kutenda mambo makubwa, anazidi kukupanua, kwa sababu Roho Mtakatifu ambaye ni Baba umemwamini yuko ndani mwako siku zote. Sura yako inapata samu. Hakuna wakati unaona ni shida kubwa. Mimi hata mara nyingi naweza kuja mahali hapa Wednesday, naweza kuja mahali hapa Thursday, wale ambao wananijua kwa viongozi wengine, nakuja mahali hapa kama sijiwezi, lakini napofika katika nyumba ya Bwana namwambia Mungu, sitakata tamaa, nitasonga mbele ijapo nalemewa, hata kama nalemewa namna gani, namwambia Mungu nitasonga mbele, kwa sababu Bwana uliniahidi uzima wa milele, na uzima wa milele unapatikana kwa Mungu. Nikikaa pale kwangu sitapata. Siku zote napokuja kwa nyumba ya Bwana, uzima wangu, furaha mwingi uko mahali hapa, kwa sababu neno la Mungu linaishi milele. Nami nataka uzingatie neno la Mungu, usije ukakata tamaa kwa kitu chochote. Wewe shika Mungu wako na usonge mbele, hata licha utalemewa na mambo mengine. Mwambie Yesu, wewe ndiye unajua, maana mimi ninafurahi ninapokuwa ndani yako, maana naonyesha maneno mazuri makubwa. Ninajua kwamba sitalemewa ninapokushika ndani ya mkono wangu. Ninajua kuna mahali Baba utanisongesha, hata kama vita ni vikali, Baba utanishika mkono. Ninafurahi ndani yako, uliponiokoa Bwana, sitakuachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakika Mungu atakuachilia hata ukilemewa namna gani, atazidi kukuamsha. Amka twende. Kaliniko ufogoya anakushungiza, atakwambia simama tu. Hata kama utatembea kama mguu inatetemeka, atakwambia kumbuka tu, na wewe unafanya nini? Na wewe unasonga, maana una furaha. Ni kwa wakati ulimpokea Yesu, kuna shetani alilia,
Wachawi walikaa baraza, wakasema ni kwa nini huyu mtu, kwa nini yeye aliweza kuokoka? Tulitaka maisha yake yawe hivi, tulitaka angamie hivi. Watu watakaa mahali pao, lakini wanapoona umefurahi katika Bwana na wanaona wanazidi kusonga ndani ya maombi,
Mungu naye anazidi kukuongezea maisha ndani yako. Sema amen. Kwa hivyo mpendwa mtu wa Mungu, maandiko yamesema kwamba kiini cha leo tufurahi siku zote katika Bwana. Hata licha wokovu wako unapitia shida, usikate tamaa, furahi katika Bwana.
Hata licha mzee aleti chochote, furahi katika Bwana. Hata kama hakuna chochote unapata mali hapa, furahi katika Bwana. Mwambie Mungu wangu, wokovu wangu umenifikisha mahali hapa. Ningelikuwa duniani wenda ningelikuwa nimekufa, lakini kwa sababu ya kufurahi ndani mwako na ukanishika mkono, ndiposa niko mahali hapa. Tufurahi katika Kristo.
Mungu atainua maisha yako, atainua familia yako. Hakuna wakati mtakosa chochote. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna wakati mtakosa chochote. Mungu atazidi kutenda mambo makubwa. Mungu atayabadilisha yale yalikuwa ni mazito, yale yalikuwa ni mabaya. Mungu ataibadilisha na ikuwe nzuri. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni miaka mingi huyo dada tangu nilimuona ni mingi. Namuonanga tu Citizen, namuonanga tu kule akipigania youth, namuonanga kule, hata nilishangaa mwenyewe kujileta. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwako utashangaa siku moja, wakati utaona kwamba mimi sasa hapa mimi nimeisha, hapo ndio Mungu anakuja.
Wakati unakata tamaa, unasema siwezi kusonga, mimi hapa ndio nitakaa
Hapo ndio wakati huo Yesu anakuja, anapata ni nani yule alikuwa fukufuku, mlevi mwingine hapa ako wapi? Huyu anapewa baraka zako, anaenda nazo. Na ameingia mara ya kwanza. Sema amen. Wakristo sio watu wa kuomba, tusio watu wa kukata tamaa. Tuliporudi nyuma tukakata tamaa, tumesababisha Kenya yetu sio ya maombi.
Kenya imekuwa ni wachungaji kutukana. Kenya imekuwa ni wachungaji sarakasi. Kenya imekuwa ni wachungaji mambo haya na yale, maana walikosa ule Mungu wa kwanza. Ule Kenya ilikuwa inasifiwa. Kenya ilikuwa ni Kenya ambayo inaomba. Hata mtu alikuwa anasema wacha niende Kenya, nikienda Kenya nitaombewa, nitatoka na amani. Leo amani Kenya hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wewe Mkristo uliokolewa na ukakombolewa kwa damu ya Yesu, ulikaa chini, maombi yalienda, ukaanza kutamazania ya hapa. Bwana Yesu apewe sifa.